Mwagumbo, tokea nikupe kazi sijapata majibu ya kueleweka kabisa. Ina maana ndo umezamia?
Hapana mkuu, kila kitu kiko sawa, na mpaka sasa nishagundua kitabu cha Kisusuna kiko wapi. Mkuu, yani usijali kabisa, niachie mimi kazi ile, nitaimaliza mimi.
Sawa, naomba imalize hiyo kazi kwa wakati. Kuna kazi nyingine haitajika tukaifanye. Umenielewa?
Usijali mkuu, mimi nipo kwa ajili yako, nitafanya kama unavyoniagiza mkuu.
Sawa.
Kwema kaka. Mimi ni mgeni mahali hapa, natafuta kazi na niko tayari kufanya kazi yoyote endapo nitaipata. Sawa, nimekuelewa. Nipe namba zako za simu. Unaweza ukaandika 07.
Bahati,
Be.
una matatizo gani?
Sina tatizo lolote.
Bado unaendelea kunificha mambo yako, si ndio? Nakuuliza tena, una matatizo gani?
Hamna.
Mimi na wewe, mimi ndo wa kwanza kuliona jua, na nimekuzidi kwa kila kitu, kuanzia umri mpaka dhambi. Tambua nilishasemaga, yeyote atakayekiuka masharti lazima apate adhabu. Bahati, una mimba. Sasa kama unanificha juu ya hili, mimi nafikiri masharti yetu unayajua. Mtu yeyote anayeenda kinyume lazima apate adhabu. Hiyo mimba uliyokuwa nayo nitaifanyia kitu. Naomba unijibu, hiyo mimba ni ya nani?
Kweli mkuu, sikufichi. Mimi sina mimba.
Kuna mkoba hapa. Ukifanikisha kuuleta huo mkoba kwangu, nitakupa viwanja hivi vinne.
Huo mkoba upo kwa nani na nitaupataje?
Dada, wewe kuna kitu unakimiliki na hicho kitu chenyewe ni mkoba. Alafu kwa nini unang'ang'ania kukaa na mkoba? Mimi ni mtoto wa kiume, ndo napaswa kukaa na hivyo vitu. Na ukizingatia nimekuja hapa sasa hivi kuchukua huo mkoba. Naomba unipatie huo mkoba niondoke nao.
Manyuka, wewe ni bado mtoto mdogo sana kwangu. Na sio mimi tu, mpaka kwenye mkoba wewe ni bado mtoto mdogo. Na kingine ambacho ukifahamu, marehemu baba alinikabidhi ule mkoba. Mimi ndo niutunze na niuangalie. Sasa wewe unataka mkoba kama nani?
Kama mwanafamilia.
Na kwa sababu gani ukae na
Niambie rafiki yangu.
Katika pitapita zangu leo nimepitapita hadi kwa kina Kibena. Hali inomkuta Kibena sio nzuri sana.
Umemkuta vipi?
Kibena anatapika vibaya sana.
Anatapika?
Sijui ni mimba, sijui ni mimba.
Kwa ninavyodhani hiyo itakuwa ni mimba.
Na kama ni mimba sitakuwaje akijua mkuu,
Maana kwa sheria zetu Kibena lazima atauawa. Ninavyojua Kibena lazima atauawa.
Hapa itabidi tukatende kumwambie mkuu.
Hapana. Kama tutamwambia mkuu tutakuwa tumemchoma Kibena.
Tusipomwambia mkuu akija kulijua itaonekana sisi tulikuwa tunajua toka kitambo.
Ndio hicho nahofia. Lakini Kibena, kwa nini kila kosa anafanya yeye? Ulikuwa usaliti, sasa hivi mimba.
Na kwa hili mkuu